Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rajabu Akili Kabonga. Na ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali make sure kwamba una like na kusubscribe B1 TV. So hii itakufanya kuwa kwanza. Waziri wa Sheria Constant Mutamba aweza kumfuta kazi mkurugenzi wakurugenzi wakuu wa shirika la usafiri majini, yeah, na kuwataka pia wamiliki wa meli hizi ambazo zimesababisha ajali ndani ya mto Kwango pamoja na ndani ya ziwa la Kivu waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Itazungumzia hivyo na pia walopona kwenye ajali hiyo waweza kutoa sorry sana. Tunaumwa, mafua ni mengi sana, so hali siku hizi ya afya sio nzuri sana, mtaelewa. Na pia walopona kwenye ajali ya meli washuhudia makubwa, wazungumza makubwa yaliyotokea, chanzo ni nini, ndani ya meli kulikuwa kunaendelea nini. Tutakwenda kutizama, tutakwenda kusikiliza hii hapa. So tuanze na nini? Tuanze na hii hapa. Big up sana kwa wote ambao mko South Africa. Kwa nini naanza tu na South Africa? Yeah, ni hivyo South Africa, Australia, Canada, US, Europe pia. Tuko wote pamoja, East Africa, Congo, Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania, Kenya na nchi zingine ambazo ziko ndani ya Afrika Mashariki, hapo nazungumzia Sudan pamoja na nchi zingine. So big up kwa wote. Kampeni yetu ni kufikisha K100 ndani ya mwaka huu na tupo mwezi wa 10. Kwa hiyo tunahitaji sana uwepo wenu, tunahitaji kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kupiga hatua ambayo tunaona kwamba itakuwa ni ya muhimu sana. So karibuni tena na tena, na hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Tuanze na watu ambao wamepona kwenye ajali ya meli washuhudia makubwa. Katika moja ya vitu ambavyo watu wanashuhudia kwenye ajali hii ni ili kuona jinsi meli ilivyoweza kupakia tofauti na jinsi inavyostahiki kuwa. Tofauti na jinsi inastahiki kuwa. Sasa watu wakajikuta kwamba wanajazana na kitu ambacho Wakongomani pia wanashindwa kuelewa. Kongole yeye anakuwa iko na haraka haraka. Mkongomani yuko na haraka, yeye bora afike tu. Utasikia bora twende tu, twende tufike. Unaona? Twende tufike. Twende tufike basi. Hata wapakie vente vente, pakia wana Wakongomani kwenye saki moja, wafunge funge hivi wapakie. Wao ni bora wafike tu. Waangalie kwamba je, tutafika salama? Na hata ikitokea kutokea njiani tutafanyeje? Eski hapa tutaweza kujiokoa? Hawazagi hivyo. Yeye ni bora twende tufike. Kwa hiyo sasa wanashuhudia kwamba watu walikuwa ni wengi. Mbinyano ulikuwa ni mwingi. Msongamano ulikuwa ni mwingi. Yaani watu mpo ndani ya meli lakini mnafinyana kama dagaa ambao wapo ndani ya sufuria hivi. Tena sufuria ambayo imejaa tiki tiki. Unaelewa? Saa ngapi hapo, saa ngapi meli haijapata ajali? Achana na abiria tu, mizigo ambayo ilikuwa mle ndani. Maana hizi meli zetu hazibebaki watu tu, meli inashambika watu, inashambika mizigo. Unajikuta kwamba watu mko mnaelea na wengine wanaendaga mpaka juu ya mizigo. Unaona? Kwa hiyo wanashuhudia kwamba hali ilikuwa sio nzuri, hali ilikuwa mbaya, na hata wao ambao walipanda ile meli wako wanaenda, lakini walikuwa wanasema tukifika basi Mungu yupo, Mungu ni mkubwa. Lakini kwa bahati mbaya maombi yao hayakuweza kusikilika na wengi kabisa wamepoteza maisha. Familia nyingi zinalia, familia nyingi zinateseka, zinaomboleza kwa hii yale ambayo imejitokeza huko maeneo ya Goma. Tunasema Goma kwa sababu ilikuwa inaenda Goma, inatoka Minova Kivu ya Kusini inaenda Goma.
Kisha watu wanaitupia lawama M23 kwamba wao ndio wamesababisha haya mambo. Kitendo cha wao kuweza kufunga barabara ya Minova na Goma ndio chanzo cha watu kuanza kupakia kwenye meli na hivyo kusababisha watu kuwa na msongamano mkubwa. Lakini hili sio, kuna mamlaka ambayo inahusika na usafiri wa majini, na hii mamlaka inapanga usafiri na wanajua kwamba hii meli inachukua watu kadhaa. Kwa nini waruhusu watu wazidi ndani ya vyombo vya usafiri? Mimi naona kama wanaopatia M23 ni kuwachafua sio kuwachafua, lakini ni kuwapa tu lawama ya bure. Kuwapa lawama ya bure. Mamlaka inahusika na usafiri wa maji ipo, ya usafiri wa angani upo, usafiri wa barabarani upo, na hawa wanatoa maelekezo na nini kifanyike katika kuwasafirisha abiria pamoja na mizigo. Ina maana wao hawakuona, waliona. Sasa walifanya nini? Hakuna zaidi ya rushwa. Na ile unakuta katika hawa viongozi pia ndio wanaosababisha kwa asilimia kubwa haya mambo yatokee. Maana kila kiongozi lazima anasafirishaga watu wake hata watano hata wangapi, anawatia mle ndani, wanaenda bure, wakati manifesto ishaandika kwamba meli hii inabeba watu 160, 140 au 200, lakini wanaongeza watu wengine. Na ajali kama hizi kutokea ni kawaida sana Kongo. Ni kawaida sana Kongo kutokea, maana viongozi hawafanyagi kazi zao jinsi inavyostahili. Sasa rungu limeweza kushuka, na rungu hili limeshuka kutoka kwa waziri wa sheria Bwana Constant Mutamba. Tunaingia point ya pili. Yani tumeshangaa frequency to puff. Tunaingia point ya pili. Unaona? Constant Mutamba bwana ameweza kumfuta kazi, kuwafuta kazi wakurugenzi wote wa shirika la usafiri majini Kivu ya Kusini kwa uzembe na kwa ujinga ambao wameweza kuufanya, na hivyo pia kufikishwa mahakamani kwa wamiliki wa meli hizi maeneo ya Kwango pamoja na ndani ya ziwa la Kivu. Lengo la kuwafuta kazi ni nini? Ama chanzo cha kufuta kazi ni nini? Ni utovu wa kutokuheshimu mamlaka inasema nini. Mpaka watu wanafikia kuzama, meli inafikia kujaza kiasi hichi. Nyinyi mamlaka mnafanya kazi gani? Mlikuwa wapi? Ukweli ni kwamba walikuwepo. Sasa kwa nini mmeacha hali kama hii? Ukweli ni kwamba wao ndio wanaochangia. Unaona? Kwa nini nimezungumza hivi mara kwa mara? Hawa ndio wanachangia ajali mingi kutokea. Ukichukua mfano wa traffic wa barabarani, anakuona kabisa umejaza watu, tuseme pikipiki, umebeba watu watatu kwenye pikipiki, watu wanne, na wewe dereva ndo watano. Anakuona, lakini anafanyaje? Anakuambia mpe 5,000. Unampa 5,000, anakuacha unaenda. Haya, kule mbele uende upate ajali, watu wafe, utasema kosa ni la nani? Kosa kwanza ni lako wewe mwenyewe kutokuwa na akili, wewe dereva, na mmiliki wa chombo chako naye pia akukufunza vizuri, akukupa maelekezo mazuri, na yule traffic naye pia ndiye anayetakiwa kuweka regulation za ndani ya kwenye mabarabara, ana regulate nani station za barabara, ana control barabara, anapangilia mipango yote ya barabara. Hawezi kuona unabeba watu wanne kisha akakuachia kisa umempa 5,000. Na ndio hiki ambacho kimewakuta hawa wakurugenzi wa shirika la usafiri majini ambayo huku inaitwa Maritime nafikiri, yeah, service ya Maritime, maeneo ya Minova, maeneo ya Kivu ya Kusini, hao wameweza kufutwa kazi. Kwa nini hali kama hii inatokea? Ina maana wao wanapuuzia, hawaelewi.
Na kama uelewi basi acha waziri wa sheria aweze kuelewesha. So na ndio hivyo watu hao pia wanafikishwa mahakamani na kinachofuata ni kesi yao kuweza kufunguliwa, na watafunguliwa kesi ya mauaji ya kuua watu wasiokuwa na hatia zaidi ya 60. Takwimu zinasema watu zaidi ya 60 ndio wamekufa na wengine zaidi ya 70 ndio ambao wamepotea. Unaona? Bado hazijakaa sawa sawa hivi, hazijakaa, maana zinakuja hizi, zinakuja hizi. Na kwa nini hazikai sawa? Ni kwa sababu manifesto ni tofauti na watu ambao walikuwa ndani ya boti. Unaona? Watu ambao wameorodheshwa na walikuwa ndani wako tofauti sana. Walioorodheshwa ni wachache, ambao walikuwa ndani ya boti walikuwa ni wengi zaidi yao. Na hii yote ni kutokana na uzembe wa mamlaka husika, na hivyo rungu imeweza kuanguka, na bwana waziri wa sheria Constant Mutamba amefanya kazi yake, moja kati ya mawaziri ambao wako wanafanya kazi yao kwa bidii na kwa makini sana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So tukutane pia wakati mwingine. Ni B1 TV, Rajabu Akili Kabonga.